Joseph Modest Mkude, mkuu wa wilaya Ileje. Nashukuru kupata nafasi hii ya kuongea na wananchi ambao walikuwa wanaabudu pamoja, lakini hapo nyuma kuanzia mwaka 2019 kulikuwa na mtafaruku miongoni mwao. Lakini namshukuru sana mchungaji ambaye amesafiri umbali mrefu kutoka Mbeya kuja huku kushirikiana naye ili kutatua mgogoro huu.
Ndio.
Tunaamini kwamba mgogoro huu kufikia leo utakuwa umeisha, kwa sababu namshukuru sana mchungaji katika maneno ya kiroho yake ameweza kuwajenga hawa watu ambao walikuwa wamefarakana, na sasa yale ambayo yalikuwa yamewekwa ndani ya kijiji tumejenga imani kwa amini hawa kwamba warudi wasali pamoja.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kitu tunachoamini kwamba nchi yetu ya Tanzania ni nchi ambayo ina muabudu Mungu.
Ndio.
Katika madhehebu mbalimbali wote tunamwabudu Mungu na tunamtukuza Mungu.
Mm.
Mungu ametusaidia katika mambo mengi.
Mm.
Kwa hiyo huu mambo ya ibada na kuabudu tunaweka kama msingi mkubwa sana wa maendeleo katika nchi yetu.
Ndio. Ndio.
Unatufana, unatusaidia sisi viongozi wa ngazi mbalimbali.
Ndio.
Sasa nimeweka sawa leo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kutakuwa na amani, na nitaendelea kusimamia kabisa hali ya amani iwe.
Naam, Huduma Tano kama Huduma Tano tunakushukuru sana kwa maamuzi ambayo umeyatoa ya kufungua kanisa. Labda unafikiri hichi kitu ambacho umekifanya unafikiri kinatoa tafsiri gani kwa Watanzania ambao wanakutazama kwa muda huu?
Ni kweli kwamba tafsiri ni kwamba migogoro ipo katika madhehebu mbalimbali na imekuwa ikishughulikiwa na viongozi wa kiserikali.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo serikali na dini vitu ambavyo havitangamani.
Ndio.
Tuna imani kwamba kila mmoja ana dini yake na anaabudu anavyotaka, lakini pia inapotokea uvunjifu wa amani, serikali hatuna budi kuingilia.
Ndio.
Kwa hiyo niseme tu serikali tuko imara na tunahakikisha kwamba wananchi wanaishi kwa amani. Pale panapotokea mgogoro, basi sisi kama serikali tunaingia.
Naam, nashukuru sana lakini pia nimeona katika wilaya yako mambo mengi yametekelezeka, hususan pia barabara imetekelezeka. Labda kwa Watanzania ambao wanakutazama kwa muda huu unawaambiaje?
Watanzania ambao wananiangalia kwa muda huu niseme sana karibuni Ileje.
Ndio.
Ileje ina uwekezaji, ina maeneo mengi ya kuwekeza, hasa viwanda vidogo vidogo, lakini hata nyumba.
Ndio.
Bado tulikuwa tunajenga nyumba za hali ya chini sana. Sasa tunawakaribisha tuwe na miingiliano na jamii ya watu mbalimbali ili tupate uzoefu na kuendelea. Lakini pia huku nchi ni wilaya ni nzuri, inakubali kilimo cha aina yote, mahindi na vitu vingi vinalimwa, karanga na kadhalika.
Ndio.
Barabara hii ni ya uchumi mkubwa sana, inatuunganisha sisi na nchi jirani ya Malawi, wilaya ya Chitipa pale.
Ndio. Mm. Ndio.
Kwa hiyo tunaweza tukawa na miingiliano na nchi za nje, lakini pia tunasafiri haraka katika kusafirisha bidhaa zetu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwa uwekezaji, karibuni sana. Ufanyaji biashara na biashara ya aina yoyote ile inaweza kufanyika.
Naamini kabisa kwa maamuzi ambayo umeyatoa wewe utakuwa ni mmoja kati ya waumini wa Huduma Tano baada ya kitu ambacho umekiamua kutekelezeka vizuri.
Amina. Mimi ni wa wote, ninaenda dhehebu lolote na ninasali dhehebu lolote, ninachotaka amani hii ipatikane.
Tunakushukuru sana. Ndio. Amina, nakushukuru sana mkuu wa wilaya.
Asante sana. Asante sana.
Asante sana.
Okay.
Shukrani sana. Naam, niko na mchungaji ambaye pia ataanza kuzungumzia kutokana na hili ambalo limetokea. Labda mchungaji, tuambie baada ya hili kutokea, unafikiri nini ambacho umekipata kutokana na hichi?
Ya, nilichojifunza ni kwamba huyu mkuu wa wilaya anaenda sawa sana kasi ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli.
Amen.
Ameenda ndani ya wakati, halafu amebeba mzigo, yuko karibu na watu.
Ndio.
Na labda kwa Tanzania ambao naweza kuongea ni kwamba kwa kweli viongozi wote wakiwa namna hii, basi tutakuwa tumepata viongozi ambao wanakidhi vigezo kwa wananchi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nitaendelea kumwombea aende kuwa na maisha marefu na aende kufanya na mahali pengine.
Mm. Labda kingine sasa tuambie sasa, baada ya hichi kuamliwa, unafikiri una mpango wako upoje labda?
Mpango ni kuimarisha yale ambayo tumepatana hapa, yale ndio tuyaimarishe, ili siku nyingine atakapokuja aseme kweli sisi tuna Mungu.
Ndio. Mm. Asante sana. Naam, hii ilikuwa ni ziara ya mkuu wa wilaya ya Ileje Kama ambavyo alifika hapa kwa ajili ya kuhitimisha na kutoa tathmini kutokana na hicho ambacho kimetokea. Bila shaka kuna kitu ambacho umejifunza na umeelewa kutokana na hilo ambalo mkuu wa wilaya ya Ileje amezungumza, na hapa ni baadhi ya watu wakiwepo wakitokea hapa kwa mkuu wa amini afisa mtendaji na mwenyekiti wa mtaa wa Msia hapa, na hawa ni moja kati ya watu ambao wanasalimiana na mkuu wa wilaya hapa. Nafikiri bila shaka unawatazama na kuona nini ambacho kinaendelea kwa muda huu.
Wapi?
Kata
Okay. Nashukuru kufahamu.
Sawa. Asante sana. Haya jamani. Haya, asante kijana. Nani jina?
Wewe.
Hosea? Hosea. Hosea.
Alo.
Simkonda.
Uje bwana.
Hapa hapa kwa Kipete.
Eh.